Shwari, vizuri kuwa pamoja nawe tukizungumza na mwanamuziki. Tuko na hii segment inaitwa The Psalmist. Each and every Sunday we get to fellowship with our artists. So Anastasia, imekuwa miaka kadhaa, watu wengi sana wanafikiri wewe ni Mtanzania, na hata umeniambia tu sahii kwamba ulipigiwa simu wakati mmoja kutoka State House, watu wanakutafuta kutoka Tanzania, kumbe uko tu wewe ni Mtanzania ama wewe ni Mkenya?
Yeah. Ni kweli swali hilo limekuwa ni changamoto kwangu, na hata bado nikisema si kwa nini Wakenya wanakataa kukubali kama Anastasia ni Mkenya.
Naam.
Lakini kusema
Tuko na director wetu anaitwa Brian Mukabwa.
Mkabwa tena.
Anaitwa Mukabwa, anasema yeye ni Mtanzania. Watu fikirie ni Mtanzania, anatudanganya.
Oh, yeye ama mimi.
Yule ni Mkenya halisi yeye. Yeye anakubaliana, anasema kwamba yeye watu fikiri ni Mtanzania pia, maanake jina Mukabwa anakutumia tu.
Oh, yeye ni Mtanzania. Oh, Mukabwa. Ah, okay, hapana.
Lakini yeye ni Mkenya tu.
Anastasia ni Mkenya.
Naam. Kwa hivyo wewe ni Mkenya.
Mimi ni Mkenya kabisa. Nimezaliwa Kenya, nimekulia Kenya, naishi Kenya.
Naam.
Na najivunia kuwa Mkenya.
Unaishi Kenya. Unajivunia kuwa Mkenya.
Yeah.
Kuna wakati ambapo umekutana na Rose Muhando, watu wengi wamekujua baada ya wewe kuimba na Rose Muhando.
Kweli.
Wafikiri kwamba hiyo ndio sababu kwamba watu wanafikiri wewe ni Mtanzania?
Alafu
Ama kabla hata hujakutana na Rose Muhando watu walikuwa wanasema bado wewe ni Mtanzania?
na pia nafikiri kinachochangia kwa sababu mziki wangu mara nyingi nimekuwa nikifanyia Tanzania.
Naam.
Kwa hivyo kanda zangu zikitoka zinatokea Tanzania ndo zinaingia Kenya.
Ah.
Kwa hivyo wanaonifanyia video na kila kitu namba zao ziko pale ni za Tanzania. Sasa hiyo pia inachangia, na pia vile nimefanya na Dada Rose, yeye ni mentor wangu.
Aha. Aha.
Ehe, sasa pia hiyo imechangia, na pia kuna album nimefanya na Neema Mwaipopo, yule ameimba Rajipe mwenyewe, pia tumeifanya naye, lakini tumeifanyia Kenya.
Naam, kutoka pia Tanzania. Sasa mimi jambo ambalo nataka kuelewa, umeanza mziki wakati gani na hii connection ya kule Tanzania ilianzia wapi ndiposa watu wakaanza kufikiri wewe ni Mtanzania kufanya kurekodi kule?
Okay, nimeanza kuimba 2007 ndio nimeanza kuimba albamu yangu ya kwanza.
Naam.
Kukutana kwangu na Rose ndio ilikuwa chanzo cha hiyo album kufanyika. Nilikutana na Dada Rose Muhando Mombasa. Bishop wangu alikuwa amemwalika Mombasa kwa stadium, kwenye crusade ilikuwa inafanywa stadium Mombasa.
Naam.
So kwa kipindi hicho Dada Rose alikuwa anakuja kwenye huo mkutano, na mimi siku moja pia nikawa nimeamka asubuhi nikasoma Biblia, Joshua chapter 4 verse 1 to 4.
Aha.
Baada ya kusoma hicho kitabu nikaona kwamba Yoshua alipokuwa na wana wa Israeli wanataka kuvuka bahari ya Shamu, Mungu alisema naye wakishavuka bahari ya Shamu achukue mawe 12 ya kuwakilisha makabila ya wana wa Israeli ambayo ni 12.
Naam.
Mawe yale ayaweke kama kumbukumbu, yafanyike kumbukumbu kwa vizazi vinavyokuja. Sasa siku moja nilikuwa nimeamka baada ya kusoma kitabu hicho, ndio kilileta connection ya mimi kukutana na Rose na maisha ya Anastasia yakaanza kubadilikia hapo.
Okay.
So baada ya kusoma kitabu kile nikasikia ndani ya moyo wangu, ikiwa Yoshua alifanya kitendo kile akaweka mawe yale yakawa kumbukumbu kwenye vizazi vinavyokuja, na mimi pia naweza nikawacha kumbukumbu mbele ya macho ya Mungu. Kwa wanadamu labda wanaweza waione ama wasione wakaipenda, labda wengine wakaipenda, lakini mimi nataka niweke kumbukumbu mbele ya macho ya Mungu, na nikiweka kumbukumbu Mungu atanikumbuka.
Wow.
So kipindi hicho ambacho Rose alikuwa anakuja Mombasa kwenye hiyo crusade, mimi niliamua kusimama na praise and worship team, yani ya kanisani kwetu. Nikaona ya kwamba Bishop ameandaa mkutano mkubwa sana, na ndio Rose anaingia Mombasa kwa mara ya kwanza.
Kwanza wakati ule tena alikuwa amevuma kabisa.
Uwe macho imehiti, unaelewa? Kila mtu anataka kuona who is this lady ambaye ametingisa Kenya nzima kwa huu wimbo. Hata mimi nilitamani kumuona.
Basi.
So wakati huo anakuja kwenye hiyo crusade, mimi nikaamua kuweka nadhiri na Mungu. Nikasema sasa na mimi nataka kuweka kitu pia Mungu atakachonikumbuka nacho.
Ah. Okay.
Basi niliamua kwenda hospitali kutembelea wagonjwa. Unajua, ili uache kitu something that will leave a mark, but it has to be something that you have never done it.
Right.
So mimi nikaamua kusacrifice na kufanya hicho kitu. Nikaamua kwenda hospitali kwenda kutembelea wagonjwa, na katika hili ya kuwatembelea basi watu watano waliokoka. Na nilienda na matunda, si kwenda mikono mitupu.
Wow. Naam.
Nilienda na matunda ili ninaposema nao na kuwabariki na kuwatia moyo, at least kuwe kuna kitu nimewaachia, watakumbuka, hata Mungu ataona I've done something.
Naam. Kweli.
So baada ya pale haikutosha.
Right.
Nikaona kuna wadada pale kanisani kwetu wanaimba, Na wengine ni full time pale, wengine wanaimba pia wako pale kanisa lakini hawana kazi. Na si pia mimi sikuwa na kitu, lakini kwa sababu nilitaka kufanya kwa ajili ya Mungu, niliamua hata kwenda kukopa, kufanya deni ili niende watengeneze wale dada wanapokuja crusade kuimba, at least wakae wao wako vizuri vizuri.
Ah, wawe na nguo nzuri, wakae vizuri.
Nilienda tu kuwatengeneza nywele pale, niliwezewa tu kidogo.
Ah, okay.
Yeah. Nilitaka tu Mungu afurahi.
Wow.
Yeah, nilitaka tu niache alama mbele ya macho ya Mungu.
Ehe. Naam.
And then nikaenda kanisa ingine because alikuwa hatuna uniform. Nikaenda kwa kanisa ingine, nikaenda nikaongea na viongozi wa ile kanisa. Nikawaomba, nikawaambia tusaidie na uniform zao za kwaya, twende tukavae, at least tukisimama pale kwa madhabahu tunaonekana tuko vizuri.
Mpendeze.
Lakini nilikuwa nafanya tu kwa ajili ya kuziba uchi wa Mungu.
Ehe.
Yaani wakipendeza najua Mungu atatukuzwa. So yani nilitamani kufanya vitu Mungu afurahi.
Mhm.
So baada ya kufanya vitu hivyo, the last day of that meeting, kwa hiyo crusade, nikiwa ninashuka kwenye ngazi, Dada Rose anatangaza watu wanamgoja kwa mbwembwe.
Okay. Naam. Mhm. Mm.
Ndipo mimi ndio kwa mtu wa mwisho nashuka, na yeye amesimama tu kwenye ngazi kando anangoja nishuke ndio yeye apande.
Apande.
Sasa nilipokuwa nashuka alinigusa akaniambia, sikujui, sijawahi kukuona, lakini Mungu wa mbinguni ameuona moyo wako.
Wow.
My brother Ndiema, nilishtuka.
Ulishangaa.
Nishangaa, siku expect kitu kama hicho.
My goodness.
Nilijua Mungu atanitendea, lakini sijui atatenda kwa njia gani na sijui atatenda nini.
Mm.
So aliponiambia hivyo nilishtuka.
Mhm.
Oh,
Kidogo tu. Na hapo sawa.
Thank you.
Ehe.
So aliponiambia hivyo nilishtuka. Nilishtuka sana. Na akaniambia wacha niende jukwani kuimba, nikimaliza nitakuja tuongee.
Nitakuja tuonane.
So alipomaliza kuimba akatumana kwa congregation, wewe dada, hebu njoo hapa. Watu walikuwa ni wengi, kila mtu anasema mimi, wewe. Kila mtu mimi. Unajua hiyo ni neema imeshuka.
Ni wewe.
Kwa hivyo kila mtu anataka awe ndani ya hiyo neema.
Na kweli?
Hutaki kupatikana nje. Na unaitwa kwa congregation.
Ehe.
Kwa hivyo lazima uhakikishe ni wewe umeitwa.
Bas, muhimu.
Ai, mimi pia nikawa nashangaa ni nani huyo amebahatika anaitwa hivyo mbele ya umati wote.
Ehe.
Akasema wewe. Kila mtu wewe dada wewe. Hasa mimi nikasema kwa uoga mimi, lakini naangalia nione huyu ni nani ambaye anaitwa.
Kando kando jeni. Ehe.
Akasema wewe, nikaangalia nikaona ni watu wananiambia ni wewe. Nikasema ni mimi, akasema yeye njoo. Basi natetemeka hata sijui nilifikaje hapo mbele. Nikafika akaniambia nataka nikutane na wewe. Nikamuuliza ukutane na mimi? Yajua kwa ile mshangao. Yaani mimi na wewe kwanza tuko different classes.
Umechanganyikiwa. Wewe ulikuwa umeomba Mungu akupatie baraka lakini hukuwa tayari.
Yaani nimemshangaa Mungu kwa sababu
Ilikuwa kubwa sana.
ilikuwa kubwa, siku expect kitu kama hiyo.
Aha.
Rose ana bodyguards. Anastasia ni mtu wa kawaida.
Mm.
Unaona, hivyo ni vitu viwili tofauti. Crowd yote imekuja kuona Rose Muhando.
Mhm.
Anastasia ni nani mpaka Rose amuite?
Kwa hivyo Anastasia ndio ilikuwa mara ya kwanza.
Ndio ilikuwa mara ya kwanza nakutana na Rose.
Kisha sasa mkaanza mawasiliano.
So okay, baada ya pale ndio tulikutana.
Ilikuwaje baada ya pale?
Baada ya kuonana naye tukapanga jinsi itakavyokwenda Tanzania. Basi baada pale alikwenda akamwambia bishop wangu ambaye sitakutajia ni nani, hiyo ni siri yangu.
Mhm. Mhm.
Alipomwambia bishop wangu ya kwamba nataka Anastasia aje Tanzania rekodi, bishop akamwambia okay, ni wazo zuri, lakini kwa mimi kama askofu na mchungaji mkuu wa kanisa hili, Anastasia hajafikia kiwango cha kwenda kurekodi.
Mimi namfahamu. Aha.
Niko na waimbaji wazuri sana hapa kanisani ambapo wakienda wakirekodi na warudi, hata kanisa yenyewe itakubali.
Wow. Kutakuwa mambo ehe.
Lakini kwa Anastasia standard yake bado iko chini.
Bado hajafika. Wow.
Lakini sasa wakati wangu ulikuwa ni kama ule wa Yusufu na kama ule wa Daudi.
Hata nani afanye nini?
Mungu akishasema ndio, maana Samuel alikuja kumpaka Daudi mafuta, akifika kwa macho yake akaangalia akaona kunahitaji, we need a better somebody who is better than all these people who are here.
Alikuwa amepanga ni ndio. Kwa hivyo Rose aka insist.
Akaambiwa, she really insisted, akasema pana, mimi nataka yeye. Na pia apart from kunisemea kwamba nataka Anastasia record, alisikia sauti.
Ah, Mungu akimweleza kwamba ndio huyu.
Sasa ile sauti ilimconvince kwa kila njia, huyo ndiye mtu ambaye nahitaji nisimame naye, kwa sababu aliniambia amesikia sauti Mungu akisema naye, huyu dada ana huduma na hana mtu wa kumshika mkono, na kutuma wewe, this is a command.
Mhm.
Ili huduma yako ipone lazima usimame na huyu dada ndio huduma yako iendelee.
Mm.
Ukikataa na yako pia imefika mwisho.
Wow. Wewe huyo Tanzania.
Mimi huyo Tanzania
Ulirekodi nyimbo ngapi na Rose?
nilifanya nyimbo 6, na hiyo nyimbo 6 albamu nzima, hiyo album ni yeye aligharamia kila kitu, sikutoa hata ndururu yangu.
Wow.
Ndio ujue it was a divine connection from God himself.
It was. It was.
Alafu mimi hanijui, hajui tabia yangu, lakini ilibidi anipokee nyumbani kwake for 2 good months, Naishi pale nyumbani.
Mm. Hivyo hivyo tu.
Ananilisha na kunihudumia. Na ninakaa kwa bedroom yake wakati ndugu zake aliozaliwa nao hawawezi kuingia kwa bedroom yake hata kulala, lakini mimi nalala hapo ndani. Ndio ujue huyo ni Mungu alisema.
Ala. Kwa hivyo baada ya kurekodi zile album, I mean ile album, ukarudi sasa Kenya na mziki ukatoka.
Nikaingia Kenya. Mziki ukatoka, lakini haikuwa rahisi.
Ehe.
Nimerudi lakini watu kukubali wamekataa.
Wanashangaa huyu nani?
Kwanza nyumbani kwenyewe, kanisani. Kuna crusade kubwa sana.
Ah.
Wameleta waimbaji wengi wamekuja wanaimba Mombasa. Lakini sasa mimi nataka niimbe, naambiwa huwezi kuimba kwa sababu hatujui umeimba nini. Kwa hivyo hatuwezi kukuruhusu uimbe.
Mm.
Kwa hiyo ilikuwa ni wakati mgumu. Nikaenda kwa mikutano mingine tofauti, makanisa tu mengi makubwa ambayo yako Mombasa. Wananiuliza, unaimbaga wewe ni nani?
Wewe ni nani?
Naambia Anastasia.
Umeimba mziki wa aina gani?
Unaimba muziki wa aina gani? Waimba na CD ama waimba na kaseti? Jamani, hiyo si swali la madharau. Na waambia naimba na zote zote.
Ah. Eh.
Zote zote vipi? Lakini namshukuru Mungu.
Naam, akafungua. Nakumbuka wakati ule nilikuwa kule Mombasa. Nafikiri ndio ulikuwa haukuwa umekuwa pale kwa muda, sio?
Yeah. Ndio nilikuwa nimeanza.
Ndio ulikuwa umeanza na Mungu akaendelea kufungua mlango baada.
Ndio nilikuwa nimeanza.
Na kitu ambacho nitasema hapa ambacho pia Mungu alikusaidia na ni wisdom hiyo, ni kwamba kuna excellence ndani yako. Hukuwa unaimba tu, unahakikisha kuna wale wasichana ambao wanakaa vizuri nini, yaani ukienda unahakikisha kwamba utawacha an impact both spiritually na kwa wale ambao wanakutazama waone huyu mimi nataka aje kwangu, maanake atakuwa baraka.
Yeah, physical.
Kwa hivyo Anastasia, umemaliza pale pale, njia yako ikaanza kufunguka. Kivue kiatu, kiatu kivue, wimbo huu ulikutoa sana na ukaenda hata kule zaidi yetu ya pwani katika nchi nzima.
Kweli.
Ilikuwaje? Ulikuwa unatarajia kwamba itakuwa namna hiyo?
Kwa kweli mimi sikutazamia.
Mhm.
Kwanza wimbo wenyewe nilipata tu kwenye ndoto, nikiwa nimelala. Mimi nikaona tu kiatu sasa tena kiatu cha mguuni. Hata my husband aliukataa huo wimbo. Hakupenda. Nisema imba nyimbo zote imba, lakini huu wimbo umekaa kitotototo sana.
Uh-uh.
Huu wimbo hapa hapana.
Aha.
So nilipokuwa nimeenda Tanzania, nikawa nafanya mazoezi, maana mpaka niende mentor wangu anisikilize naimba nini.
Naam.
Alipokuwa ananisikiliza naimba nyimbo zingine. Nikaimba nikaimba, akaniambia sijaridhika na nyimbo zako sana. Nikamwambia basi. Siku moja akawa yuko ametoka. Maana pia nilikuwa namuogopa sana.
Mm.
Akiwepo nashindwa hata kuimba. Unajua Rose ni jina kubwa.
Naam, kweli.
So alipokuwa hayuko nikaamua kuambia wale, hebu kuna kanyimbo kamekaa kiutoto utoto hivi, naomba mnisikilizie. Nilipoimba kila mtu hapo hapo, kila mtu akaanza kutengeneza muziki, akasema huu wimbo uko sawa.
Mm.
Nikauliza uko sawa vipi?
Ah.
Akasema huu wimbo ni mkali. Huu wimbo lazima ukutoe, uko sawa. Nikauliza wimbo wa kitoto huu. So Rose akiwa anakuja ndio akasikia nafanya mazoezi wa huo wimbo.
Ah.
Akapark gari haraka akaingia ndani. Alipoingia nikanyamaza. Akaniuliza mbona umenyamaza?
Endelea.
Nikamwambia ingia tu. Akaniambia pana, naomba wimbo huo wimbo tena ulivyoimba. Nikauimba, akasema Ana, wimbo umeutoa wapi huu? Nikamwambia wimbo wangu umekaa kitoto.
Mm.
Akaniambia huu wimbo hujakaa kitoto, huu ndio wimbo sasa.
Ndio huu sasa wimbo. Ehe.
Nikamuuliza huu ndio wimbo? Akaniambia Ana, mimi ni mtunzi wa nyimbo na mimi ni mwimbaji. Sijawahi kutana na wimbo kama huu.
Najua. Wow.
Na huu wimbo usipokuinua basi mimi Rose si mtumishi wa Mungu. Yale maneno yalinishangaza. Na akaniambia huu wimbo naomba uniruhusu na mimi pia niweze kuimba katika wimbo huu.
Wow.
Basi nikaona kwa sababu ameufurahia na ameupenda, basi ni sawa, hamna shida.
Ni sawa, acha tu nifanye hivyo hivyo tu.
Ndio tukafanya collab ya ule wimbo.
Wow. Na wimbo huo ulifanya vizuri sana na Mungu amekubariki sana.
Ulifanya vizuri sana, mshukuru Mungu.
Katika uimbaji wako tangu uanze mahala ambapo umefika sasa, kuna mambo ambayo umekuwa unafanya ya kuwajenga wengine, si tu pwani, Western Kenya, kuna football tournaments ambazo unazifanya every year.
Yeah.
Tueleze kuhusu hizo initiatives.
Okay, nina andaga football tournaments Kakamega, na lengo langu sio kwamba nikae Kakamega.
Kuwe uwe sijui governor nini.
Hapo ndio bado nimeanzia ya na wala sina mpango wa kuingia sijui kwenye siasa wala nini.
Naam.
Though watu pia kule walifikiria kwamba kuna mpango, hata wanasiasa walikuja.
Una mpango huo? Ah.
Wakaona kwamba unafanya kitu kizuri, sasa tukiungana na wewe
Huyu inaonekana tutaendeleza zaidi.
nikawaambia watu hapana, mi lengo langu ni kuhubiri Injili kupitia katika njia hii pia.
Mhm. Aha.
Watu wengi wanapenda mpira.
Kweli.
Ni kweli. Na hata mpira wenyewe ukiwa Jumapili watu wako tayari kanisani wasiende, lakini waende kuangalia match.
Kweli.
So hiyo ikanifanya ya kwamba okay, kama hiki ndicho kitu wanapenda, mimi nitatumia njia hii ili kuwavuta watu kwa Kristo. Sasa hiyo ni njia mojawapo. Ninaandaa crusade. Before hiyo crusade ifike, miezi miwili kabla crusade ianze, mechi huwa zinaendelea. Ni leagues, kama timu 16, 20 zinaendelea.
Ah, in a continuous. Wow.
So wakati wa crusade ikiendelea pale, hiyo Saturday ndio kuna kuwa na finals.
Finals.
Kwa hivyo crowd inakuwa ni kubwa.
Wow.
Kuna wale hawajakuja kwa crusade, walikuja kuangalia, lakini wanaokokea humo humo ndani.
Mpira, lakini sasa ndo opportunity inapatikana pale.
Yeah, hivyo ndio inakunaenda.
Wow.
Ndio huwa ninafanya.
That's a great initiative.
And then pia nafanyanga ladies meetings, yeah, ma conference.
Meetings. Kuna wale pia unawamenta.
Na wamen, kuna wale na mentor.
Aha. Kuna mmoja umetembea naye pia, sio?
Yeah. Kuna mmoja na nimetembea naye, mtumishi wa Mungu namheshimu sana.
Ehe. Anaitwa nani huyu?
Anaitwa Jemima.
Jemima.
Yeah, anaimba vizuri sana.
Asante.
Very humble lady.
Atakuja kudance nawe baadaye labda wakati ambapo utakuwa una dance.
Kabisa kabisa.
Kwa hivyo katika mambo haya yote na mziki kuna lesson kubwa ambayo wewe umejifunza. Na nataka tu katika hii lesson ambayo umejifunza uzungumze pia na wanamuziki ambao wanachipuka sasa. Wanafanya nyimbo tofauti tofauti, wengine wanazozana, wanavutana, sijui kama ni hawajui agenda ambayo wako nayo. Nataka wazungumzie na kupitia lesson yako ili wakapata kujua tu kwamba kufanya gospel music si kufanya mziki tu, kuna zaidi ya hayo.
Ni kweli. Labda niseme na waimbaji ambao ndio wameanza kuimba, wengine wako kwa industry tayari, wengine ndio wanatamani kuingia. Hatuimbi kwa sababu watu wanaimba, na hatuimbi kwa sababu tuna sauti za kuimba, na hatuimbi kwa sababu, maana watu wameingia kwenye industry hii kwa malengo tofauti. Wengine wameingia kwa malengo ya kutafuta pesa, wengine wanatafuta umaarufu, fame. Lakini kumbuka ya kwamba sisi tumeingia katika huduma hii na wala hatukujiita wenyewe, ni Mungu ametuita.
Naam.
Na tumeingia katika kazi hii kuifanya kwa sababu tunataka Mungu atukuzwe katika vipawa ambavyo Mungu ametupatia. Usisahau ya kwamba kule nje kuna mtu wa secular anaimba sana na ana sauti nzuri, na wewe unasema unaimba gospel. Wewe wa gospel utaattract vipi yule mtu ambaye yuko kule nje wa secular ili aingie katika hii gospel industry na abadilike na aanze kumtumikia Mungu?
Ndani.
Na yeye ana sauti nzuri hata kuliko wewe. Kitu kitasababisha yeye abadilike sio mistari unayoitunga, kitu cha kwanza, maana yeye ana mistari sana. Kuna wale wanapanga mistari mpaka wewe mwenyewe ukiangalia ni mistari imepangika, lakini mistari haitambadilisha mtu.
Kabisa.
Kitu kitakachoweza kubadilisha yule mtu kule nje ni neno la Mungu.
Aha.
Pili, kitu kitakachoweza kubadilisha yule mtu kule nje ni anointing ambayo iko ndani yako.
Wow.
So we are not entertaining people, we are ministering to people.
Ministering to people. Wow.
So wengine wameingia yani kuifanya hiyo kazi kama entertainment. Lakini sasa ukiangalia, maana Biblia inasema kila mti utaujua kwa matunda yake.
Tunda yake.
Entertainers utawajua, na wale ambao wako pale kwa ajili ya kumtumikia Mungu utawajua kwa matunda yao.
Kwa matunda yao utajua pia. Hey.
Maana ni wakati Mungu ameamua kudhibitisha walio wake. Na kama wewe uko kwa ajili ya Mungu, basi lazima utakubali uwe na mentor.
Maneno mazito.
Mentor yuko pale, ukikosea akurekebishe, atakugonga kwa maneno makali mbali.
Anakuelekeza. Kweli?
Kama wewe ni mwimbaji unaimba na una mentor, hakuna mahali unaenda na una matatizo.
Tatizo.
Hakuna mahali utafika. Utashindwa na hii safari.
Na mentor lazima awe ni mtu aliyekomaa.
Na mentor lazima ni mtu amekomaa.
Maanake kuna wale nawafahamu mentors wao pia ni watu hawajajielewa. Yaani tunacheza ligi moja. Sasa itakuwa ni vigumu yule ambaye ni kipofu kumwelekeza kipofu, sio?
Na Biblia inasema jinsi kiongozi alivyo na ndivyo watu wake walivyo.
Naam. Kweli.
Sasa kama kiongozi wako amechanganyikiwa, na wewe pia utachanganyikiwa.
Na sasa umesema maneno mazito sana. Najua yale yamefika mahali na ni ombi letu tu. What we do on the Psalmist here is to shape one another. Sometimes we rebuke you in love kwa sababu tunataka wewe uwe ni mtu ambaye utakuwa tofauti kubwa katika maisha ya watu wengine.
Yeah, it's true.
Tusiwe tutapigana tuzozane siku zote. Mbona tusijenge siku zote mambo yawe mazuri, sio?
Na ukiona watu wanapigana kwa sababu hii huduma tunaipigana vita naye ni shetani, sio sisi kwa sisi.
Kweli. Right.
Ukiona watu wanapigana vita hawajakomaa, utoto ni mwingi. Tunapigania nini?
Naam.
Na Biblia ni moja.
Kweli.
Wewe umetunga wimbo wako wowote, umesema Yesu nakupenda, mwingine pia ataimba Yesu nakupenda, si ni Biblia hiyo moja? Kwa hivyo huwezi kuja ukatuambia kwamba huyu ameniibia wimbo wangu.
Ni moja tu.
Biblia ni moja.
Na sote tunatunga kwa hiyo Biblia.
Naam.
Ni wewe Mungu akupatie ufunuo mwingine basi wa humo ndani Yesu nakupenda, lakini kwa maneno Tofauti.
tofauti.
Vita ni vya nini?
Asante. Neno lako la mwisho Anastasia. Kwa wote tu wanakutazama, unaweza wasalimia pia.
Niwashukuru kwanza.
Kamera nafikiri ndio hiyo.
Kwanza niwashukuru Standard Media Group kwa kuniruhusu nifike hapa. Mungu awabariki sana na nyinyi ni wa baraka katika nchi ya Kenya na mataifa mengi ya nchi. And then ni shukuru pia my brother Ndiema kwa Tukuza Show.
Asante.
Na DJ Sadiq na timu nzima ambayo wenye wanashika makamera na vurugu yote, wenye wamepanga, wamepamba, wamefanya kila kitu. Mungu wabariki. Hii show isingekamilika kama sio nyinyi.
Kweli.
Alafu niwashukuru Wakenya wote kwa kunikubali na kukubali muziki wangu na kazi yangu. Mungu awabariki sana, maana nyinyi ndio mnanifanya kila siku niweze kutoa kitu kipya. Nishukuru pia serikali yangu ya Kenya pamoja na rais wangu wa nchi, makamu wa rais na viongozi wote.
Asante.
Basi ninawapenda.
Asante.
Mungu awatende mema.
Na waendelee kutazama Tukuza, sio?
Na muendelee kutazama Tukuza na KTN.
Aya. Anastasia, asante sana. Mungu akubariki.
Karibu.
Ukirudi pwani wasalimie tu. Ukienda Kakamega wasalimu, ukija Nairobi hivyo hivyo.
Asante. Asante.
Na tunakutakia kila laheri katika muziki.
Amina.
Asante kwa kuwa baraka kwetu, sio?
Amina. Yeah.
Yule mwenzako atakuja pia afurahie tu mkiimba, au sio?
Ni sawa, hamna neno.
Tukimaliza baada ya nyimbo kama mbili zake Anastasia, tutakuwa tunaenda directly kwa Triple T Tukuza Top 10. Kwa hivyo kama hujapiga kura ni wakati wako at KTN Tukuza. DJ Sadika ashakufungulia account, sio? Ako katika hali ya kupanga panga. Nilikuwa nimekuuliza kama una Instagram account. Nafikiri ukaniambia hauna.
Sina.
Sisi ukija hapa hauna hizi accounts tunakufungulia. Kwa hivyo Sadika atakuwa anasema baadaye ni account gani tumekufungulia, watu waingie pale tufanye mambo, sio?
Okay. Ni sawa, hamna shida.
Twende kazi Sadik.
Ni kusimama.
Ni kusimama.
Kukaa imeisha.